Asalamu alaikum. Nilisita nilipoambiwa niseme neno kwa niaba ya wazee wenzangu tuliotoka Dar es Salaam. Sikuwa na uhakika kama wamewauliza wazee wale kama mimi naweza kuwasemea, lakini kwa kuwa sikuwapata kwa ukaribu niwaulize, nikakubali. Kwa nini mimi nilikuwa nina sita? Nilikuwa na sita kwa sababu mimi sio mtu anayemfahamu sana Michael Njumba toka mwanzoni. Kati ya wale niliosafiri nao au walionitangulia, baadhi wanamfahamu Michael Njumba toka utotoni. Kuna mapungufu hayo yatajitokeza katika salamu nitakazotoa, lakini nitumie nafasi familia, kitu kinaitwa akili za kuzaliwa. Kama baadaye mtaniambia Njumba aliishia darasa la 4, sina matatizo na hilo hata kidogo, kwa sababu mimi sina tabia na sina hulka na sina uwezo wa kumjaji mtu kwa cheti cha shule hata siku moja. Njumba ni mtu ambaye kama ingekuwa ni grade za darasani, nadhani tungekuwa tunaongelea profesa. Na bahati mbaya sana jamii zetu, wengine hapa ni viongozi, hazijajijengea utamaduni wa kuwatambua watu kama watu katika nafasi zao, katika wanayofanya, katika wanayowaza, katika wanayosukuma yakaenda mbele. Tumejijengea utamaduni wa kutanguliza kuona katoka darasa la ngapi, na jamii inakubali na kwenda hivyo. Labda ukienda mara kuchumbia utasikia wale ambao baadaye watakuwa shemeji zako watauliza, muulize huyu amemaliza chuo. Inawezekana ikawa hivyo, lakini tunafanya makosa makubwa sana. Kuna watu katika jamii zetu, iwe Kikukwe, iwe Kiziba, iwe Bukoba, iwe Kagera, iwe Tanzania yote, tuna watu katika jamii wanafanya mambo ya maana ambayo msingi wake si vyeti vya darasani. Wengi mno. Mimi nikiwa mtoto mdogo, na utanisamehe unayetunza muda, nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nasumbuliwa na mambo mawili katika ujana wangu. Jamii inashindwaje kutambua michango ya watu hapa na kwa hapa Kikukwe? Leo labda mtanipa jibu, au Kiziba itanipa jibu, au Bukoba itanipa jibu. Tulishindwaje kama jamii kusema hapa Kikukwe, na inaelekea ni hapa kwenye familia hii, alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mzee Domisiani, ameendesha basi toka mimi nikiwa hivi mpaka nimefika hivi, na hata siku moja haikutokea wakasema leo basi halikupita kutoka Kanyigo kwenda Bukoba kwa sababu huyu mzee anaumwa. Haikutokea. Lakini sijawahi kusikia appreciation kwamba hapa alikuwepo driver mzuri sana, ametoa huduma sana na watu wameifaidi. Mimi nimeifaidi toka ninasoma kindergarten mpaka nadhani ninaenda chuo kikuu, hakutambuliwa. Baadaye nimeshakuwa kwa kidogo hapa Mngana tu, leo mnaongelea hospitali za huku, miaka yote tumetibiwa Mngana. Alikuwepo, nadhani inawezekana huyo alikuwa mgeni kutoka Italy, amewahudumia sana kina mama yule, mkimuita Kankiza. Sijawahi kusikia neno la appreciation. Labda angekuwa mwanasiasa angetambuliwa, na labda angekuwa anatangazwa vyeo vya elimu angetambuliwa. Sasa nitoke huko, Njumba huyu jamani, self made, ninavyoelewa mimi, kajitengeneza yeye mwenyewe kwa kazi, kwa umakini, kwa nidhamu na kwa kutizama mbele. Jamani, familia wamewakumbusha hayo, mjitahidi kuyaenzi. Inawezekana kwa kazi, inawezekana kwa umakini, inawezekana kwa nidhamu na inawezekana kwa vision. Point ya pili, muda mwingi nikiongea na Njumba alilalamika sana juu ya sehemu ya jamii anayoishi kutomtendea haki kwa kumjaji kwenye mambo makubwa na sometimes kwenye mambo madogo sana. Na mimi nikijaribu Fikiri naye na kumpoza poza mara nyingi tu. Lakini baadaye nikamwambia Njumba, baada ya mazungumzo ya miaka mingi nimegundua tatizo lako ni nini. Na mtu wa namna hiyo hawapendwi kokote duniani, sio Kanyigo, sio Kikukwe. Mtu wa aina ya Njumba hawapendwi kokote duniani. Tatizo namba moja la rafiki yangu na rafiki yetu Njumba, alikuwa ni mtu anafikiri kila wakati. Njumba was a great thinker. Hawapo wengi. Ni anafikiri asubuhi, anafikiri mchana, hamjalimaliza ili anaanza ili anasema ili tutaliendeleza kesho. Watu wanaowafikiri mno, hata namna ya kujichanganya kijamii si rahisi, kwa sababu yeye akienda akafikiri nimefanya hivi na hivi na hivi, mbona fulani ananifanya hivi? Mimi nilikuwa namjibu siku zote kwamba no, hatuendi hivyo. Wewe tenda yaliyo mazuri, hii habari ya fulani mbona ha appreciate tuiache. Na mwisho wa siku namwambia maisha ni balance sheet. Wewe tizama mazuri umetenda mangapi na unayolaumiwa nayo ngapi. Kama kule chini unaona mstari unakuonyesha kuna green. Nyinyi vijana mnajua mambo ya hesabu. Your life is still okay. Maisha ni balance sheet. Usitafute kwamba wote wanakupenda. Wewe tenda kinachokufurahisha, timiza wajibu wako kwa vision yako, and then you pass on. Huyo ndiye Njumba ninayemfahamu mimi. Kwa hiyo kama kuna mlio mlaumu, mumsamehe bure. That was his life. Hiyo ndio vision yake na ndio mgao wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. La pili, tumetumia muda mwingi sana huko nyuma. Njumba akaniambia kama alivyowaambia wengine wengi mliokaa hapa, Bwesha, mimi ninastaafu, ninarudi Kikukwe, nimeshaandaa haya yote tunayoyasema, nitakuwa bize, mchango wangu utaonekana kwa ukaribu zaidi. Wimbo huo tumeuimba kwa zaidi ya miaka mingi tu, na kila nikifurahi na mchokoza ile kuondoka kwenda Kikukwe na Bukoba, tunaondoka lini? Njumba alisema anatengeneza succession plan kwa ajili ya familia yake, succession plan kwa ajili ya familia yake. Njumba aliyaona maisha kama wale wanariadha wale wanakimbia mbio za vijiti. Aliyaona maisha kama mchezo wa kukimbia na kupokezana vijiti. Kwa hiyo yeye alihangaika sana. Mara moja mara mbili amenipa nimesoma, alafu ame withdraw, amesema haijakaa sawa, ninataka iwe perfect, ninataka iwe nzuri zaidi. Na succession plan ikamchelewesha kuhama Dar es Salaam na kurudi Kikukwe. Sasa baadaye zikaja na changamoto nyingine za maisha, hakuna sababu ya kuziongelea tena. Akampoteza mke wake, na yenyewe hiyo ikaturudisha nyuma. Kama una mpango na kitu kete kete kete, niseme kitu kete ya muhimu kwenye ile chessboard yako ikipanguka, nadhani mnaopenda Kiingereza unarudi kwenye drawing board, unaanza kupanga upya. Sijui kama siwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu, lazima kumshukuru siku zote. Njumba amepanga zaidi ya mara ngapi alipopanguka mke wake, na mimi ni private, mimi ni msiri wake katika hilo. Akaanza kupanga tena. Then bahati mbaya ili la majuzi nalo la kijana wetu, sitaki tulie upya, tukampoteza yule kijana. Ile chessboard sasa, ule ubao wa chess ukavurugika tena, akaanza kupanga tena. Lakini katika kupanga tena, na afya si rafiki, umri si rafiki, afya si rafiki. Wote ambao ni watu wazima na vijana bora wakalisikia hilo. Kuna mahala wewe unaweza ukasema mimi nitaishi mahala fulani, nitahamia Songea, nimelima shamba zuri kule, very good. Songea ni mahala pazuri, hali ya hewa nzuri. Lakini changamoto za utu uzima zinapoingia, wewe uwe bwana, wewe uwe mama, sasa unagundua kuna kipindi ni lazima umuone daktari wako labda mara mbili kila siku.
Na daktari wako huyo sio daktari wa kawaida wa kuchoma sindano ukaondoka, ni specialist. Kila ukijisikia hivi unaambiwa umuone specialist fulani. Ma specialist hao hawajaenea Tanzania nzima. Again, Njumba kwa changamoto za afya akakwama kutohama kutoka Dar es Salaam kurudi kwenye mji wake hapa kwa sababu ya changamoto za afya. Kwa hiyo wote tuna ndoto nyingi katika maisha yetu. Kwa hiyo ile succession plan, mimi namuomba Mwenyezi Mungu popote atakapokuwa ameifikisha, vijana mkiitafuta mtaiona. La mwisho lililomsumbua sana rafiki yangu, rafiki yenu, alisema mtu mzima mwenye akili huwezi kupita maishani kama upepo. Yes. Alisema huwezi kupita kama upepo, lazima uache legacy. Lazima uache legacy. Ameandika mambo mengi, vijana mkiyatafuta mtayapata, lakini alikuwa anafikiri mwanaume mwanamke kupita tu maishani kama upepo bila kuweka mark ya kudumu, alama ya kudumu, si fair kwako na si majibu mazuri kwa Mwenyezi Mungu kulingana atakavyokuwa amekujalia. Hayo ndiyo mambo yaliyomsumbua rafiki yangu, rafiki yetu. Lakini sasa tunafanyaje? Neno langu la mwisho, kengele imeshapigwa. Hasa Eric na Pamela, mimi ninawaogopea. Unajua mimi sio mtu mzuri wa kumpa maiki, ninawaogopea sana. Kwa sababu gani? Mazingira haya tunayoyaona na huko tulikotoka tunavyofahamu, na hata ambao hawajawahi kufika Dar es Salaam wanavyojua, haya si mazingira ya kutojitosheleza. Sasa mtu anayekuwa anasimamia vitu vizito kwenye mazingira ya namna hii, akitoka, wapige sala za kutosha wale watoto au jamaa wengine anaowaacha kwenye mji wao. Challenge iliyo mbele yenu haijaanza, lakini itakuja. Bahati mlionayo sio watoto wadogo, ni watu wazima. Bahati mlionayo, sehemu ya wazazi ipo, sehemu ya ukoo ipo. Msijiamulie wenyewe, mnaweza mkajikwaa mahala, hata kama mtakuta baba yenu ameruhusu, muwe na simile kidogo. Pata ushauri, si kwa Bwesha. Bwesha mimi wangu alikuwa ni Njumba, olwo munywanyi wae kufa afe. Pata washauri, lakini pata washauri wazuri. Pata washauri ambao hawatojitokeza kuwa washauri kwa sababu kuna harufu ya pesa. Yaani mnaweza mkafikiri ninasema utani, mkiuchukua utani siku moja mtanikumbuka. Pata washauri, pata warafiki, pata kila kitu. Na sasa hivi ni ngumu zaidi. Mazingira haya sio mazingira ya kupungukiwa. Na hii ni nchi, na hii ni Tanzania, na wote tunaielewa. Jamani, Mwenyezi Mungu aturuhusu wote, sala zetu kwa ndugu zetu zipokelewe, mwenzetu apumzike mahala pema peponi, lakini vile vile familia aliyoiacha nyuma iwe na ustawi unaostahili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.